Nikukaribisha ni AtherTV, tafadhali endelea kuwa nasi, endelea kuenjoy. Lakini pia kama bado huja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, alafu then itatokea kengele, mfanye kuibonyeza mara moja, alafu AtherTV tutakuwa tumekuwa karibu na wewe zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ya Bibi Nandy. Kama tunavyofahamu kwamba hivi karibuni tumepoteza mtu muhimu sana kwenye jamii, Mheshimiwa Ruge Mutahaba, na alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye sanaa. Lakini Bibi Nandy alionekana kwenye picha akiwa katika kaburi la Ruge Mutahaba, akiwa katika huzuni, akiwa katika majonzi mengi. Lakini baadhi ya watu wametokwa na mapovu katika mitandao mbalimbali na wameweza kuandika baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kusambaa kwenye mitandao kwamba kuna namna gani vipi kwamba Bibi Nandy anaonekana kama ana majonzi zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, na watu wakaendelea kusema labda maybe alikuwa na uhusiano wa karibu zaidi na mzee mzima Ruge Mutahaba na mambo mengine mengi yaliendelea kuongelewa. Lakini Bibi Nandy katika ukurasa wake wa Instagram leo mapema sana ameweza kuposti video fupi ikimwonyesha marehemu Ruge Mutahaba akiwa anacheza na mbwa fulani hivi na kuandika baadhi ya maneno ambayo bado yameendelea kusambaa kwenye mitandao na imeendelea kuwapa watu mshangao mkubwa jinsi gani Bibi Nandy alikuwa na ukaribu zaidi na mzee mzima Ruge Mutahaba. Mwanadada Nandy aliposti ujumbe ambao unasomeka kwa namna hii hapa: kila mtu ana mtu ambaye ameumbwa na Mungu kwa ajili yake, na jinsi ya kukutana na huyo mtu inaweza ikawa ni ndefu, ikawa na matuta, mara nyingine inaweza ikakuchosha, lakini mwisho wa siku kila kitu kinakuja kuwa sawa. Wanaweza kutokea watu wachache ambao watakuelewa na pia kuelewa ndoto zako hata kama unazifanya mwenyewe. Watakuwa hapo kukupa mrejesho chanya na kukubeba kwenye safari yako kwa moyo wote. Watanzania wanakupenda, umegusa maisha ya watu kwa namna tofauti tofauti. Ulizaliwa kuwa kiongozi, ulikuwa na moyo wa kutoa. Ruge ulikuwa rafiki yangu wa karibu sana, ulikuwa kila kitu kwangu. Ruge ulielewa ndoto yangu. Ruge ulinipa moyo wa kupambana hata kama nilikuwa nataka ku give up. Ruge uliona ndoto yangu na hukuwa na wasiwasi nayo. Ulivyopumzika, naweza kukuhakikishia nitakufanya ujivunie, nitaendelea kuenzi na kushika hekima zako na nitafanya juhudi kufikia malengo tuliyopanga pamoja. Nakupenda sana na nitaendelea kukupenda hata kama haupo nasi. You are the best thing that ever happened to me. Roho yangu RIP. So hivyo ndo Bibi Nandy aliposti katika ukurasa wake wa Instagram pale kuonyesha ni kwa namna gani amehuzunika na amepoteza mtu muhimu sana katika maisha yake na maisha ya sanaa. So hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kuongelewa na vimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, especially katika mtandao wa Instagram, na mambo mengine mengi yameendelea kutokea na kuhappen. Nikusihi kwamba endelea kuwa nasi, endelea kuenjoy, lakini pia kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu hapo chini, alafu then itatokea kengele. Emfanya kuigusa mara moja tu, alafu AtherTV tutakuwa tumekuwa karibu na wewe zaidi. Mimi sina la ziada na kuambia bye bye.